Iliyopita kuna zifungo ziwili zitaka tuzimalize. Nau ya saba ya tawassul, atawassul ila Allahi taala biduai rajuli salih, ni tawassul kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtu mwema ili akuombee. Wa minhu, na hii yatokamana anna rajulan ata ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu alimjia Mtume akamwambia, halakatil amwal, yameangamia mali yetu, wanqataati subul, na zimekatika ndia kwa sababu ya mvua nyingi, ndia hakuna za maisha. Fadu llaha yughithuna, tuombee Mungu tuteremshiwe mvua. Fahadha tawassul ila Allahi biduai rajuli salih, hii ni ndia ambayo kwamba mtu alikwenda kwa mtu kwa Mtume, na yajuzu kumwendea mtu yoyote mwema kwa sababu ya wema wake. Na hapa kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba inna min ummatihi 70,000 yadkhuluna aljanna bila hisab wala adhab, kuna watu wengi watangia peponi bila hisabu yoyote, papa atakwenda bila hisabu wala hauadhibiwi. Kama Ukasha aliinuka, Ukasha bin Mihsan akamwambia, udu llaha li ya Rasulullah, niombea na mimi an yajalani minhum, niwe ni katika hao. Faduiya lahu waqala anta minhum, akamwombea akamwambia na wewe ni mmoja katika hao. Sasa je, hii yaingia duaul muslimina lilmayit? Naam, yaingia kumwombea maiti. Ikiwa kwenye swala wamwombea, kwa nini nde ya swala humwombei? Ndani ya swala. Kisha kwa hadithi ya Abu Huraira ambayo ni mashhur, qala linabii sallallahu alaihi wasallam raghima anfu mriin Allah sallallahu alaihi wasallam, na fitna ya mauti pale atakujia Dajjali akujie, shetani akujie akughuri. Wa min fitnati almasih dajjali, na fitna za huyo almasih dajjali. Wa fi lafdhi lilimuslim, wa lafdhi ya Muslim hadithi hii, idha tashahada ahadukum, wakati unapoketi atahiyatu ya kwanza au ya pili, ni ya pili, falyastaidh billahi min arba, ujilinde na vitu vinne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, kisha na zile nyingine, min adhabi alqabr, min fitnati almahya, fitnati almamat, almasih dajjal. Hii ni kwenye swala. Kana Rasulullah sallam yad'u fi salatihi, alikuwa akiomba.
Na sana alikuwa akiomba kwenye tashahudi ya pili na kujilinda na kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu min adhabil qabri ni kitu kimethubutu katika Qur'ani na Sunna. Naambiwa kwamba annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiyan, moto huroroma asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama. Adkhilu ala firauna, watatiwa wale alu firauna ashadda aladhabi. Kutoka sasa kina alu firauni ni watu wote ambao kwamba wamefuata mwendo wa Firauni, ashadda aladhabi. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu amesema walau tara idh dhalimuna, utawaona wale madhalim wakati watakapotolewa roho, fi ghamarati almaut, wakati wa kukata roho pale, huwa ile roho ikitoka kama imetoka kwenye mga hivi, kwenye nino yatolewa kaka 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 kaka, fi ghamarati almaut. Ndo Mtume akasema innal maut la sakarat, mauti yana utungu sana. Mwenyezi Mungu asema walau tara, utawaona idh dhalimuna, wale waliodhulumu, fi ghamarati almaut, wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wametoa mikono yao sasa, wawaambia akhriju anfusakum, toa, toka. Waziambia zile roho toka. Alyawma tujzauna adhab alhuni, leo mtawalipa adhabu nyumu mtaiona, bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa yale mlikuwa kianena juu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba si haki, na kwa kuntum an ayati tastakbiruna, na nyinyi mlikuwa mkifanya kibri na aya za Mwenyezi Mungu. Hizi ni aya za kuthibitisha kwamba kuna adhabu, si kwamba mambo yatakwenda tu chakwenda ushakuwa fertilizer kwisha. Kuna kila stage ya maisha, ukiwa wewe uko karibu kwenda, ukiwa wenda ushakwenda, ni adhabu. Utaona mahali pengine wasema walau tara, lau mwaona ini idh yatawaffa alladhina kafaru, watakapofishwa makafiri, walmalaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, na malaika wawachapa, wadhuku, wakisha wataambiwa ondani adhab alhariq. Ama hadithi usiulize, ziko nyingi sana. Mtume alipita kwenye kaburi akaambia innahuma la yuadhibani, hawaadhibiwa. Wama yuadhibani fi kabiri, wala hawakuadhibiwa kwa mambo makubwa, kuonesha kwamba adhabu ya kaburi iko. Kisha wa min adhabi nari, na adhabu ya moto. Na motoni si kwamba kuadhibiwa ni mara moja kuisha. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila ikichomwe ile ngozi urudi upya ikimalizika. Wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, wakiwa na kiu hupewa maji ya moto kweli kweli. Yashwilu wujuha, yale maji huwa yakichoma uso. Bisa sharabu. Mahali pengine wasukuma hamiman faqataa am'ahum, watapewa maji moto kweli kweli, itakata tungo zao.
Kwa hivyo yataka mtu isitoke ni ulimini tu ile adhabu alqabri na adhabu nar, iwe saa zote wafikiria. Kuna wa min fitnati almahya, fitna ya uhai, fitna ya wake, fitna ya mali, fitna ya watoto, zote hizi ni fitna na shubha na kila kitu, na kila kitu cha kuzuilia wewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika maisha. Wa fitnatu inda almaut, na wakati wa kufa ndio saa zote waomba husnul khatima ili uipate. Haiko mikononi mwako ile husnul khatima, ni Mwenyezi Mungu kukuwekea neno. Na sheitani pale hukujia akakuletea kitu ili umwabudu yeye, umbe hii ndio pepo ni hii. Na hana wakati ule shetani ndio dakika ya mwisho asema hapa ndio mwisho, atafanya bidii namna yote ya kughuri. Lakini nia, ukiwa nia ma Allah wa sulhul amal, na amali nzuri, Mwenyezi Mungu hatakuata. Mtume atuambia katika hadithi nyingine, taarraf ilayhi fi rakhai yaarifka fi shida, mjue Mungu wewe kwenye starehe. Ukiwa ulimwenguni una neno, mjue Mwenyezi Mungu. Kila ukiswali mwambia Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya. Wakati ule naye atasimama na wewe. Pia watu hufitiniwa ndani ya makaburi yao, tajiliwa na malaika pale, atakuuliza man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Basi Mwenyezi Mungu pale, ikiwa wewe umeinukia na la ilaha illa Allah, basi utapata tathbit. Fayuthabbitu Allahu alladhina ta'ala, fayuthabbitu Allahu ta'ala alladhina amanu bilqawli thabit. Yule muumini atasema rabbi Allah wa dini lislam wa nabii Muhammad. Ama munafiki atakuwa hayajui yote, atakuwa masala hayajui, la adri. Kwa hivyo fitnatul mamati ni pale mtu ayuafa. Na huyu fitnatul masihi dajjali, masihi dajjali ni rajulun min bani Adam, wengine husema ni masihi kwa khe, kwa sababu Masih ni Isa. Isa anaitwa Masih ibn Maryam. Na tofauti baina Dajjali na Isa. Isa ni sadiq, Dajjali ni murongo. Dajjali atakupeleka kumotoni. Na wanazuoni wamesema mengi juu ya akhiri zamani.
Juu ya Dajjali. Ni fikra, wengine wasema si mtu binadamu, ni fikra za kupotoa wewe na ndia ya Mwenyezi Mungu. Watu wote watakuwa wamepotoka tena. Kheri itakuwa ni shari, shari itakuwa ni kheri. Na zimekuja hadithi nyingi. Hadithi moja Mtume asema, ma baina khalqi Adam ila qiyami nasi khalqun akbaru min ad-dajjali, kutakuja watu wakubwa zaidi ya madajali. Na hatoweza kuingia ndani ya Madina. Katika hadithi hii ni isti'adha ni nne min sunna alqauliya walfi'liya. Mtume alikuwa akiomba katika swala zake, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi nari wa min masihi dajjali.